Mimi ni Kennedy Songa Songa kutoka Migori County, Kamudhi location hiyo, Migori constituency. Sasa naanza kusema hivi, kwa maoni yangu, vile watu walisema jana, mi pia lazima nitoe maoni kama Mkenya.
Mlima.
Mi sioni kama ati mtu anasema Gachagua aende, aende wapi? Nataka kumwambia watu wa mlima, huyu ni kijana yenu na kila mtu anajua. Hata kama kuna madharau, akina Kimani Ichung'wah wako na madharau mbaya sana, wako na mbaya sana na kwa hali ya juu. Mimi nataka kumwambia Wakenya sana sana watu wa mlima, simama na kijana yenu. Hii vita Wajaluo wanaingilia ndani, si vita yao. Hii vita si vita yetu. Kwani kuna Jaluo alipigia Gachagua kura? Kuna Jaluo alipigia, hata kama alipigia Ruto kura, lakini wachache rarely. But unapata kama jana niliona Kajwang. Kajwang sasa, yeye ndiye sasa ni master of ceremony ya kutoa Gachagua. Yeye ndiye master of ceremony ya MC ya kutoa Gachagua. Nataka kumwambia time yenu. Time yenu itafika, tunawataenda. Wengine wanasemanga saa hii tuta make it bila ODM Luo Nyanza coming 2027. Kama bado uko na party, sidhani kama utafaulu. Juu first of all unaweza pata kama kutoka, mimi nilishangaa parliament ilijaa kitoka wapi? Wengine walipigiwa tu simu, leo tunang'oa Gachagua, kujeni. Leo tunafanya nini? Masaa walikuwa nauza airport, mbona hawakuchukua maoni kwa watu? Watu wa Mount Kenya lazima warudi wakuwe kitu kimoja kama kitambo. Na wasione Gachagua ni Gachagua, hata kama ni mbaya Gachagua afanye nini? Gachagua ni mtu wenu. Huyo ni kijana yenu. Sasa sisi tutamuua. Tutamuua. Tutamuua, tutampeleka wapi? Wa forgive Gachagua, kazi iendelee. Na kama Gachagua inaenda, hata Ruto aende. Hata wakale wenzake walisema Ruto alipromise vitu mingi sana, lakini hata kuna moja alitumia, hakuna hata moja ameshafanya. Sasa hizi vitu zote tunasema saa hii bwana, hizi vitu Ruto ndiye ameleta. Hata Ruto tu aende wapumzike. Hata kama tutakaa bila president hapa Kenya for 3 years, tumekubali kukaa bila president. Juu hao wote wanatuletea shida. Sasa mtu anasema oh, Gachagua aende, Ruto abaki. Gachagua nani alimleta? Wewe ulikuwa na before Ruto alete Gachagua, nani alikuwa anajua? Gachagua hakuwa anapenda mambo ya kuparticipate sana kwa parliament. Hakuwa anapenda. Ruto ndiye alijua mali alimtoa huko huko Mathira akamleta. Sasa hii amfukuze. Vile Gachagua analia ni kama mtoto hana mama na baba. Alafu wa Kenya to make it, wa Kenya wanamwacha.
Media ni ili media Ruto must go. Mimi na mimi naenda.
Ninataka kumwambia hivyo. Wakenya wamechoka na hata huyo Ruto. Hata at least Gachagua na kinajua Ruto Gachagua ndiye dawa yake. Na Gachagua hataenda. Gachagua kuna mahali anaenda. Gachagua kuna mahali hata vile wengine wanaomba huko akina TJ Kajwang wanaomba huko mahali kwa constituency yao Gachagua aende. Niliona hata Lado sasa siku hizi anatusi watu. Anatusi watu aje hata kwa parliament hajawahi participate. Au ni one of the MPs wanakuja kung'oa Gachagua, lakini tunataka kumwambia Wakenya tuwaombee tu Gachagua. Ruto tusiombee Ruto. Ruto automatic yeye ataenda. Ruto ataenda. Na watu wa Kenya, wacha Ruto akuje, baba fail. Baba akisha fail AU hakuna mali. Bwana usione Mount Kenya wamenyamaza. Baba akisha fail AU akirudi, Jaluo atamwambia Ruto, there is no need. Ulienda ukadanganya baba. Sasa bado unarudi hapo unataka kudanganya nani? We pack your things and go home. Na Ruto ataenda. Sasa mtu bado anasema, oh, hata kama walikula. Najua ma MPs ya Kenya, most of them apart from Babu Owino ndiye sikuona pale. Nasema tu kweli, si ati namsupport. Yeye ndiye sikumuona pale. Wajaluo wote kutoka constituency nini, kaunti yangu huko. Kaunti yangu walikuwa wajikula, walikuja wengi karibu ma MPs 8 wajawahi jaa kwa parliament vile walijaa. Wakakuja wakang'oa Gachagua. Lakini nataka kumwambia Mount Kenya, hii ni kijana yenu, wakipata wamfukuze vile. Naona ma MPs wengi wanamdharau, wanamwambia oh, yeye ni mtu wa ukabila. Wajaribu kugusa Gachagua. Huyo Gachagua ukigusa umegusa mlima, vile vile anasemanga. Ukigusa mlima umegusa hao watu wa Central. Ukigusa Gachagua umegusa mlima. Hiyo ni kampuni yao. Gachagua ndiye kampuni ya watu wa Central. Ati alisema ati Gachagua alizaliwa akapata nini, ukabila iko hapa Kenya, kila kitu iko hapa Kenya. Sasa leo hii ndio utasema Gachagua ameleta ukabila au bwana? Na hiyo ukabila sidhani kama itaisha. Hiyo kitu ulizaliwa tukapata na bado itabaki tu, utakufa. Waache hiyo kitu, waache mambo ya kusumbua Gachagua. Gachagua amekonda kila saa, Gachagua anakonda mara nini, mara Ruto ananona, Gachagua anakonda, na Ruto ndiye alete hizi vitu zote.
Polisi unapata hao wanapiga watu. Mtu anapiga watu na juzi juzi wananipigia simu wanasema hawana msara. Na Morara akienda pale wanampiga. Na nilishangaa sana. Mtu wa Kisii anasema Gachagua aende na Morara yao anapigwa hapa Nairobi. Mbona wakuji wasaidia mtoto yao? Mtu anasema Gachagua aende, Morara jana karibu apasiwe nini kichwa yake na viti huko. Na unapata kama Jaluo, Mluya. Kwani ile kitu function ilikuwa ya Jaluo na Mluya? Jaluo na Mluya alienda kutoa nani? Hati yeye ndiye ni mstari ya mbele ya kupiga Morara na nini? Na kiti. Alafu mtoto anakupigania, we uko pale na bibi yako umeshapewa 1000 unaenda hati nataka hati signature. Mimi nashangaa this time round ya my MPs niligundua watu wa Central walipigia ma MPs wana msimamo, wako na njaa, wana umoja, kila kitu wakisikia Gachagua. Hiyo ni mpaka ma MP kutoka Central hajawahi ongea hata kwa parliament. Yeye anabeba tu mkono yake anasema Gachagua must go. What is that? What is the meaning of Gachagua must go? Gachagua must go na Ruto unaacha hapa. Na huyo Ruto ndiye ametuletea kila kitu hapa. Kila kitu alitupromise. Kwani kitu Gachagua alipromise? Gachagua hakukuja na mambo ya bottom up. Gachagua alikuwa anafuata bwana yake. Hiyo ndiyo bibi yake. Ni for example, sasa hivi uko na wageni wawili wamekuja kwa nyumba yako. Kwani utapea moja chakula na uache moja? Hata kama chakula ni kidogo, unapea kila mtu. Na hata kama kuna wao wote, kama hao watu wanaenda, Ruto pia aende bwana. Tumechoka na yarudi huko Sugoi, akae na watu wake huko, tubaki bila president. Ruto ndiye arudi Sugoi namba 1. Gachagua usiende mpaka uone Ruto ametoka kwanza. Hata kama watakuburuta na tinga tinga, wewe kwamilia hapo. Hiyo ofisi usiache vacant. Saa hii ndio ulikuwa unasema unalala macho moja inaona na macho moja umefinya. Saa hii usifinye zote. Sikue tu macho, hata kama hujawahi kula mkuku, ende kule mkuku usilale. Kama ukilala hao watu watakung'oa. Na kwanza Kimani Ichung'wah anafaa 2027. Watu wa Central mimi nakuomba. Asiwahi rudi huko. Huyo ndiye mtu analeta ujinga mingi sana. Analeta ujinga mingi hapo Central akipiga ma MPs. Watu wanagonga kila siku. Anaona yeye amesoma nini wanaume wajasoma. Amesoma nini wanawake wajasoma. Nataka kumwambia watu wa Central, huyo Gachagua akienda, Gachagua akijaribu tu atolewe, kuna mahali wataweka kichwa yao. Huyo ndiye kampuni yao. Sisi kampuni yetu ni Raila Amolo Odinga. Kampuni ya watu wa Rift Valley ni nani? Ni Ruto. Kampuni ya watu wa Central ni Gachagua. Na hii kampuni yenu ndio tumepata ni kampuni poa hata kuliko kampuni zote. Kupata mtu anakufa na watu wake bwana ni ngumu. Gachagua peke yake ni. Na Gachagua ndiye truth man. Yeye ndiye anasema ukweli. Ukweli ilifanya Jesus Christ akufe. Ukweli ikafanya John the Baptist akatwe kichwa. Ukweli inataka kufanya Gachagua atolewe. Sasa nani anasema ukweli? Na Gachagua ako na ile roho, alisema kweli yeye ni mjukuu wa nini? Wa Mau Mau. Kusema tu kweli yeye nimekubali na yeye ni one man na one man guitar. Hata unifinyie macho Gachagua tosa. Na Gachagua ndiye dawa ya Ruto. Sikudanganya, alitumeza na party yetu. Alitumeza na ODM. Ni ukweli tuseme tu alitumeza. Sasa hii party yetu hatuna nini, hatuna nguvu. Alitumeza na UDA yao. Sasa hii akimeza Gachagua, wewe utamezwa na nani? Gen Z walijaribu wakanini, wakafinya tu hivi. Ya mwisho nataka kumwambia Wakenya, hii mambo mtu anakuja kwa nyumba yake anakupea 1000 utoe Gachagua. 1000 imekutoa na nini? Itakusaidia na nini? Masaa walikuwa nausa airport, hawakutoa, hata hawakuchukua maoni. Leo hii wanataka kuchukua maoni, wanaenda Bomas wanasema uchukue maoni. Maoni na walishapitisha vitu zao. Masaa walikuwa wanapatisha vitu, walikuwa wanapatisha vitu kwa parliament. Wewe ulikuwa bado uko hapo unasema hey, hey, hey. Na hati hutaki kunini? Gachagua akienda Ruto aende. Gachagua akienda Ruto aende tu na yeye. Kwanza Sugoi ni mbali sana na Nairobi. Tunaumia hapa Nairobi juu. Ukipata hao watu wa kuchunga ng'ombe hakuna, hata chunga ng'ombe wapi? Hao watu tunaumia na ile mistake walifanya kupigia Ruto kura 2022 wasifanye tena. Huyu jamaa aende tu, aende tu, aende asaidie hao watu wake. Hata watu wake wamechoka na yeye. Kama Baringo watu wanapigana. Mimi pia asante.